Waziri Jafo ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wakuu wa shule za sekondari Tanzania Bara TAHOSA unaofanyika jijini hapa.
Leo hii mkutano huu umeitwa kwa ajili kuwaeleza mambo mahususi ambayo ni mkutano wenu wa serikali tunachomekea umo umo. Anatokea mkurugenzi anakataa kutoa kibali kwa walimu hawa wapiganaji wa Dr. John Pombe Magufuli. Na wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Kahama DC na mkurugenzi wa Korogwe DC na mkurugenzi wa Sikonge.
Mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa shule za sekondari hapa nchini, Mwalimu Frank Mahenge, ameomba shule zilizojengwa kwa nguvu za wananchi zikamilishwe ili watoto waweze kusoma.
Sisi wakuu wa shule tunatoa shukrani zetu kwa serikali kwa kufanya ukarabati mkubwa wa shule kongwe ambazo zilikuwa zimechakaa sana. Hata hivyo, tunaomba ule mradi wa kuzifanya shule zilizojengwa na nguvu za wananchi kuzifanya full functional schools uweze kuendelea, kwani ulianza wakati fulani na baadaye ukasitishwa, lakini kule ambako kulifanyika huo mradi shule zake ni nzuri na zimejenga mazingira bora kwa kufundishia watoto na pia kujifunzia.
Wakurugenzi ambao kutoa ruhusa kwa wakuu wa shule za sekondari kwa mujibu wa Jafo ni mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kahama, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe pamoja na Sikonge. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni, Darubini Makini, Hope Channel Tanzania.